Karibu wapendwa watazamaji wa Star Extension Media Pro. Leo tutakuwa na baba moja hapa ambaye tutafanya story moja mbili tatu, atajieleza mwenyewe na mambo ambayo anayofanya. Kwa hiyo kwanza ni kujitambulisha. Jambo baba.
Jambo sana bwana journalist.
Sijui kwa majina unaitwa nani
Kwa majina naitwa David Rukundo Branham.
na sijui unaishi sehemu gani?
Naishi hapa kwetu Uvira ndani ya tarafa ya Kakombe. Tunaishi hapa kwenye mai iliweza kapita, kwenye mafuriko iliweza haribisha vitu, na njo kwenye mimi naishi.
Kama vile ninavyokuona hapo baba, na kwanza utatambulisha kulingana na kazi ambayo unatenda. Sijui kwanza kazi unatenda kazi gani na wewe uko nani katika hiyo kazi?
Mie niko msimamizi wa walemavu hapa katika muji yetu ya Uvira. Niko president wa watu ambao wanaishi na ulemavu, na hapa kwenye tunashimama ama tunaikala tuko kukituo cha association yenye mimi nashimamia, na ile association banaita Garvi. Garvi yaani kwa urefu nasema ni Groupe Africain pour la Restauration de la Validité des Infirmes, ama kwa Kiswahili wanaita ni kikundi cha Waafrika waliojiweka pamoja kwa ajili ya kumrudishia mtu anayeishi na ulemavu nafasi yake ya kwanza ama ya kawaida.
Nashukuru sana baba kwa hiyo majibu yako. Sasa kulingana na hii kazi ambayo mnaitenda au katika hii organisation yenu mnaifanya, sijui lengo gani au mnafanya kazi gani katika hii muundo wenu ambao mmeunda kwa hii mambo ya walemavu?
Ndani ya hii kikundi yenye wanaita Garvi tunakuwa ndani na vyumba mingi na kazi mingi sana zenye tunafanya. Kama vile kazi ya kwanza yenye tunafanya kazi ya kuweza kuelimisha watu wanaoishi na ulemavu ndani ya vitu tofauti, kazi za mikono. Na sababu leo najua maendeleo yote yanafanyiwa ni ndani ya kazi ya ufundi. Tunawafunza kwanza kufanya kazi ya mikono, baadaye tunawafunza vile elimu tofauti na tunawafunza vile vitu ya kompyuta. Lakini kwa ufupi tunawafundisha vitu yenyewe wanaita informatique, électronique, électricité, tunafundisha patisserie, charcuterie, tunawafundisha mafabrication de jus, savon, mono usage, multi usage, tunawafundisha vile coupe couture, mécanique na kadhalika na mulimo vile.
Nashukuru sana baba. Nasikia kabisa umetaja mambo mengi, sijui informatique, sijui makazi za mikono huku na kule. Sasa je, munajikuta mkiwa na watu wengi ambao wanawasapoti au munajikuta mko na watu wengi ambao wanakuja kujiunga ili nao wapate kujifunza hayo makazi?
Ndio kunakuwa watu wenyewe wanatusapoti na vile vile kunakuwa watu ambao tunafundisha, sababu si hatushimamie kwa walemavu peke yake, na mtu mwenyewe sio mlemavu naye tunamfunza kazi. Na ndani ya kazi zile kunakuwa na kazi kama za uchoraji, na ndani ya kazi ya uchoraji mimi nawaza hapa kwa uchoraji unaona kunakuwa hapa sanamu yenye tulitengeneza ya kinyago ya rais wetu wa Kongo. Ni kazi ambayo ilifanyiwa na watu wanaoishi na ulemavu.
Nashukuru sana. Hapo hapo ndio ningependa tuanzie sasa. Unasema ya kwamba nyinyi mnafanya hata kazi ya uchoraji, ya kutengeneza vinyago. Kama hivi tunavyotizama hapa nyuma yetu hapa kuna sanamu au kuna kinyago cha rais wetu Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Kwanza tuanzie hapo. Sijui je, hii sanamu sijui ni nini ambacho kimewafanya muufikie au mpate ili wazo la kutengeneza ili sanamu?
Asante sana. Mbele niweze nikufikishe pale, ninaweza kuambia ndani ya maisha inalomba kukuwa mtu mwenye kushukuru.
Kama unashukuru ni kitu kizuri sana. Ni kusema kwa kutengeneza hii kinyago ya rais wetu wa Jamhuri ya Kongo ambaye ni Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo, ilitokana na mema ambayo sie tuliona anafanya kwa niaba ya walemavu. Sio siri, ni kitu kilitangazwa ulimwenguni kote. Tunakuwa na miaka mingi tulikuwa hatuna mtetezi ambaye alikuwa anatutetea kule Kinshasa, ambaye ni mwenzetu anaishi na ulemavu mwenyewe tulikuwa najua, lakini ye mwenyewe aliweza kwa kupenda walemavu aliweza kumchagua mwenzetu mmoja, mama mlemavu ambaye aliweza kumuweka kuwa ministre mwenye atahusika na mambo ya walemavu. Na zaidi ya ile kunakuwa malalamiko mingi tulikuwa nayo sisi walemavu, ambayo tuliona hivi tumekuwa sasa na minister ama tumekuwa na mama ambaye atatutetea, shida zetu zitakuwa na suluhisho ama zitakuwa na jibu.
Sasa baba, kutokana na hiyo mambo ambayo imefikia kwamba mkapate hiyo wazo ili mtengeneze kinyago, ni kutokana na ile shukrani, yani ni shukrani mmetoa kwa rais kuona amewakumbuka ninyi walemavu kwa kuteua waziri ambaye anahusika na mambo ya ulemavu. Sasa sijui baba, kutokana na hii sanamu kwanza unaweza tufafanulia kidogo mambo ambayo mumetumikisha ili mufikie kutengeneza hii sanamu kama na hii.
Mbele ya kufikia pale, nilitaka kukufahamisha kwamba wakati rais aliweza kumteua huyo mama awe msimamizi wa walemavu, sie huku kwenye tunaishi kumwisho ya Kongo. Yaani unaona boda iko hapa karibu, na kuishi hapa karibu na mwisho ya Kongo, hatukukuwa na namna ya kuweza kuonesha furaha yenye na sie tuliweza kuwa nayo wakati tulisikia mwenzetu mmoja amechaguliwa hivyo, na njo tukasema hapana, tafadhali tuweze tufanye kitu fulani kenye tutaonesha dunia ya kuonesha kwamba na sisi walemavu, watu wanaoishi na ulemavu hapa Uvira, kutarafa yetu ya hapa Uvira, na sisi tuliweza kufurahia ile tendo yenye rais alifanya, na njo kwa kumshukuru tuliweza kutengeneza hii kinyago yake. Ni ya siku yenye baliweza kumshimika kama rais wa Kongo, na tukatengeneza hii picha yenye iko nyuma yetu hapa. Hii picha tunaitengeneza ni juu ya kuweza kuonesha Wakongomani ya kwamba na sie watu ambao wanaishi na ulemavu, ingawa tunaishi na ulemavu, na sisi tunaweza fanya kitu fulani. Na ndani ya ile njo tulichora hii sura ya rais. Na hii sura ya rais mimi nawaza ni kitu kenye kilitokea kuwazo ya walemavu kusema tufanye nini kwa kumshukuru rais. Tukasema hapana, tafadhali tufanye kitu kenye kitabakia milele, na mwenye atakuyaka na benye batakuyaka baone kama siku moya kulikuwaka balemavu benye baliwezaka kutengeneza historia kuhusu rais.
Sasa sijui hii sanamu ambayo mmemtengenezea rais, je, itaendelea kubaki hapa, mtabaki nayo hapa au kuna nafasi fulani ambayo mnapangilia hii sanamu ya rais itaelekea?
Asante. Sie kwa kutengeneza hii sanamu tunaitengeneza ni juu ya kumpatia kama vile shukrani, ni kado yenye tunamupa. Kuhusu mahali kwenye inaweza kuwa ile haiwezi kuwa tena, sisi hatuwezi husika ndani. Ye mwenyewe kwenye ye mwenyewe atapenda iweze kashimikwe, njo kwenye inaweza shimikwa. Ni kusema sisi kietu tumetengeneza na ni kumupatia yeye, ye mwenyewe njo achague mahali kwenye kutamfurahisha kwa kuiweka. Kama atapenda tuiweke hapa Uvira, hakuna tabu. Kama atasema hapana, muichukue mahali fulani, hakuna tabu. Sie kenye tunataka ni kuonesha, ni kumpatia na ye mwenyewe atuoneshe kwenye Tunaweza kuitia.
Sasa baba, kutokana na hii sanamu ambayo mmekwisha kutengeneza na umesema ya kwamba ni yeye pekee rais ndio atajua mahali ambapo sehemu hii sanamu itakapoelekea. Kwa hiyo sasa sijui unaweza kutufafanulia kidogo hii sanamu najua imewagharimu. Unaweza tuambia ni gharama ngapi ambayo mmetumikisha ili mfikie kutengeneza sanamu kama na hii?
Ni kusema hivi bwana journaliste, kwa kusema uhaki, hii sanamu inachukua gharama mingi sana. Sababu kwanza ni sanamu yenye inatengenezwa na vyombo vya plastiki, na kwa kutengeneza na vyombo vya plastiki ili kuchukua gharama mingi, sababu yao yenyewe inapima kilo yake inapima kilo 2000. 2000 ni kusema 2 tonnes.
2 tonnes.
Sasa hiyo kilo uweze wewe mwenyewe kuimagine, uangalie kununua hizi plastiki za kueneza tone 2 ilikuwa namna gani? Na sio plastiki yenyewe, kuna kuwa vile vyombo vya kutengenezesha kwa kuweza kumchora. Tulitumikisha moto, tunatumikisha vitu tofauti, manjanja, machuma, mambo mingi kwa kuweza kupata hiyo fomu yake. Sasa kifedha hivi tukiweza kuiombea pesa inachukua gharama mingi, na siwezi kusema hiyo gharama hapa kwenye television, sababu hiyo inakuwa ni siri ya moyo ya kila mmoja. Hiyo ndio inabakia siri yetu, lakini sisi kwa kuimupa hatuimupe kwa kuimuzishia, tunaimupa kwa kuweza kumshukuru, sababu ukiangalia urefu yake inapima ni mita 3.5, yaani 3 metre et demi ya urefu. Kwa upana inapima 1 metre 40 kwa unene ama kwa upana, na tena vilo vyake inakuwa ni 2000 ya vilo. Unaona kama ni hatari sana. Tena ukiangalia gharama za rangi, sijui mambo tofauti, hatutasema yote hapa. Ni kusema kwa ufupi, hiki kitu kilichukua gharama nyingi sana.
Sasa baba, kutokana na gisi unajieleza kulingana na hii sanamu, sijui sasa ujumbe gani ambao mnaweza kuambia Rais Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo kutokana na hii kazi ambayo mnaenda kuifanya, pia kutokana na hii surprise ambayo mmemwandalia, sijui ujumbe gani ambao mnaweza mwambia kuhusu soutien au kuwaunga mkono, nini mnaweza mwambia ili hii kazi yenu ipate kusonga mbele?
Asante sana. Ujumbe ya kwanza yenye tunaweza mwambia rais wetu wa Kongo ni kumwambia kama walemavu wa Uvira wanamushukuru kwa hiyo tendo kubwa ambayo alitenda, na tena wanampenda sana. Kumpenda sana ni sababu vitu vyenye anatenda na vyenye anaendelea kutenda vinatusaidia sisi walemavu vile wa Uvira kufanya kazi zetu kwa utaratibu. Sasa yeye mwenyewe alisema ku TV, akasema tuweze kufanya kazi za mikono, yaani entrepreneuria, kazi za kujigaramia sisi wenyewe, sababu ndani ya gouvernement haiko batu yote ndio banaweza tumika kule, benye banajua ufundi na kama na uwezo ya kufanya hizo kazi wazifanye. Sasa sie tuliweza kutengeneza hii kitu na hizi kazi tunafanya ni kwa hiyo uwezo ndogo yenye Mwenyezi Mungu yeye mwenyewe alitupatia. Sasa tunaweza muomba aweze kutunga mkono ili hii kazi yenye tunaonesha isiweze shimamia hapa, kesho iweze tena kuwa ingine, kesho yake iweze kuwa ingine, sababu hapa kwetu tarafa ya Uvira tunakuwa na vilalo mbili vyenye tulitengeneza vile na plastiki. Ni kusema anaweza tuunga tupate mamwaye na materiel ya kutengeneza vitu hata vikubwa sana kuliko hivi vyenye tumeisha tenda.
Sasa na Kwa mwisho, kwa kumaliza kipindi chetu, sijui nini ambayo unaweza kuambia watu wengine walemavu au wale ambao wasio walemavu, message gani au ujumbe gani ambao unaweza kuwaeleza ili nao wapate ili wazo au wapate shauku ya kujiunga na nyinyi au kujihimiza kufanya kazi fulani fulani ili wasije wakahangaika katika maisha.
Kwanza kuhusu ulemavu, ulemavu kunakuwa ulemavu mbili, na kuna mtu ambaye anawaza ni mlemavu, kumbe sio mlemavu. Hata anatembea na mabeki, sijui anajikokota chini ko kwenye basikili ya walemavu, ile ni ulemavu yenyewe inaonekana na macho. Lakini kunakuwa aina mbili ya ulemavu. Kwanza kunakuwa ulemavu yenye unapungukiwa nguvu fulani kwenye mwili yako inakufanya ukuwe mlemavu, lakini vingine viungo vinakuwa vikifanya kazi sawa. Sasa ile ulemavu ya pili kunakuwa ulemavu ya kichwa. Yaani unaweza ona mtu yuko anatembea, anatembea mzuri, anashimama, anajiita mie niko mtu mzima, lakini wakati unaenda ona vitu vyenye anatenda, unakutana hata we mlemavu hauwezi ukatende vitu kama na hivyo. Sasa ujumbe yangu ni kuambia walemavu wote wajue tokea leo kama ulemavu sio tu kukuwa na ulemavu wa mwili, sijue wa nini, lakini kunakuwa ulemavu vile ya kichwa. Sasa kama mtu anavaa suruali mzuri, anasimama mzuri, kama kichwa yake haitumike mzuri, ule mtu anakuwa naye mlemavu. Na njoo vile ningeliambia wenzetu wakaribia hapa hapa Kakombe Uvira, hapa kwetu Kakombe kwenye wanaita Kasenga, lakini tunakuwa mkartie ya Kakombe kwa Avenue Virunga numero 36. Tunalomba walemavu wakuya hapa wajifunze kazi za mikono kama na wengine, sababu leo tunakuwa na walemavu 700 wenye tunafanya nao hapa kazi, na sio walemavu wa hadisi. Ukiniomba seme tuwalete hapa, wote watakuja na mtaona kweli kama hii centre yetu ya Garvi Asbel hapa Uvira inafanya kazi nzito nzito, na tunaomba sio kwa rais peke yake, lakini tunaomba kwa watu wote wa moyo mwema ulimwenguni kote waweze kutusapoti, watunge mkono kwa njia tofauti, sababu kesho kesho yake kupitia TV yenu tutawaonesha makazi fulani fulani namna gani zinafanyiwa. Tunakuwa na walema wengine leo hii, tuko na wengine walizaliwa wana mikono, lakini tuko na wafunza kutumikisha kompyuta. Jiswali we mwenyewe, mtu aandike ku kompyuta na miguu, kazi zake zote anafanya na miguu, anakula na migulu, anafanya vyote kazi na migulu. Msiku zijazo mutapata namna ya kuonesha ulimwengu hiyo vitu. Ni kusema tunawakaribisha kukuanzia na we journalist, nyie bote mulete support yenu ili watu wanaoishi na ulemavu wasiwezi kubakia tu wenye kulombalomba, na wale wenye wangali na lombalomba mutarafa yetu ya Uvira waweze kujua kama leo hii mambo ya kulombalomba haiko. Wakuje tujunge pamoja, tujifunze kazi ya mikono, tujifunze kutengeneza vyuma, kufanya vitu tofauti, ili Kongo ya kesho na dunia ya kesho iweze kufaidika kwa kazi yenyewe walemavu nao walifanya.
Sasa baba, gisi ulivyosema eti ya kwamba wewe ni sinistre, yani ni mmoja wa mafuriko, umepatwa na mafuriko na umenieleza ya kwamba hii sanamu hapa imekugharimu pesa nyingi sana. Sasa sijui na leo wasinistrés tunajua wako wanahangaika, wengi wako ndani ya masomo, ndani ya makanisa, na deja ishakuwa mu rentrée scolaire, watu washaanza rudia mashuleni. Sijui sasa unaishi wapi, na unaishi kivipi?
Asante sana. Kwanza mie sitaficha, sababu ni kitu kenye mnaweza hata uliza. Leo hatuna nafasi ya kuishi, tunaishi ndani ya mamasomo, bengine banaishi banalalaka umo mubiro, bengine banaishi mabashi. Na kwa hiyo ningeweza kuambia wale wenye nimekuambia 700 munakuwa amo 400 Ambao ni wasinistrés. Kwanza ni walemavu, tena ni wasinistrés, na tuko nalalamika busiku na mchana. Batu ya kuleta misaada walizunguruka Uvira mzima, lakini hapa kubiro yetu hapa hatukuona mwenye anakuya kuuliza namna gani walemavu waliweza walemavu wa mafuriko wanaishi namna gani, na hakuna mwali leta msaada yake kusema msaada yangu hii naitoa kwa ajili ya hao walemavu wenyewe waliweza kupita mu mafuriko. Kwanza ndakwambia tulipoteza walemavu wa mingi na inajulikana, na saiko wengine benye mchanga ilibafunika na biko kumasheze roulante, jamaa zao zilikuwa nataka kuwatoa, lakini wakati wanalalamika mvua inanyesha, maji nakuya nakuya, wanakimbia. Kuna kuwa bengine benye balikufisha batoto, yeye iko na batoto, anakufisha batoto ine, ye mwenyewe ni mlemavu, ana bwana, batoto ni badogo, maji ilibavamia akakosa namuna ya kuwatoa. Na wale kunakuwa mwingine hata ndaweza kukutaia umoya, watu wote Uvira wanajua wanamuita Toi. Yeye anakuwa na shida ya mkono, alikuwa anabana kikwembe, maji kake nabeba mtoto wa kwanza anakosa afanye namna gani, unaona, na wa pili ikambeba. Wakati aliona inabeba watoto wawili, naye mwenyewe akaanguka, watatu naye ikambeba. Batu walimongoaga mubudongo kama vile unatoa mzizi munini mubudongo, walimtoa matope, alikuwa amekosa cha kufanya. Na mpaka saa hii hakuna prise en charge, hakuna mwenye alitugaramia kwa huyo mama, na wengine hawana mikono. Ni kusema walemavu wenyewe walipita mu mafuriko ni wengi sana, lakini msaada hapa kwa ofisi yetu hatujaona. Tuko natuma mabarua huku na kule, lakini hatujaona kabisa mwenye anakuja hapa kwa ajili ya ile shida yetu ya kuweza kuwasirika.
Sasa baba, umesema kwamba hapa unakuwa na watu zaidi ya 700 walemavu ambao mnatumika nao pamoja. Sijui wakati mnatumika pamoja vile, sijui mnapata pesa wapi ya kuwahifadhi au ya kuwapatia ili nao wapate kujinusuru. Je, mnakuwa na mafinancement mnapata au je mnashughulisha namna gani ili wale watu mpate kuwalipa?
Ni kusema hivi, sie hapa tunganafanya service yenye wanaita bénévole, kujitolea. Kila mlemavu mwenye ko ndani ya kikundi yetu anatoaga mchango kidogo kidogo, na hiyo mchango yenye anatoaga njo yenye tunafanyaga nayo hizi ma réalisation ya hizi makazi. Na wakati wanachanga tunatengeneza masavon, zile masavon wanaenda ziuzisha. Baada ya kuziuzisha zinazaa nini? Zinatoa matunda, na hiyo matunda tunaenda uzisha, tunapata profit, tunawapatia tena kidogo kwa ajili ya kuishi. Ni kusema tunajigaramia wenyewe mpaka hapo, hatujapata msaada. Ni michango kidogo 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 zinatoka kwa mafamilia ya walemavu, njo zenye tunatumikishaga hapa.
Nashukuru sana.